Na hiyo ugonjwa inapatikana sana kwa wale watu huwa na deal na wanyama kama kule Kongo. Hapa kwetu pia kuna watu ambao huwa wanaenda kichakani kwenda kuwinda, wengine wameweka wanyama kama hao nyumbani zao. It is the only one of the few diseases ambayo inakuwa transmitted kutoka mnyama kuja kwa binadamu, and it is very dangerous. Na kwa sababu hatuna njia, hatuna vaccine saa hii and we have no way of preventing it, ile tumeamua kufanya kama serikali ni kutoa kitu inaitwa awareness, ujue, ili tukipata mtu mmoja ako nayo kwa itura ama in the village, usianze kufikiria kwamba hakuna shida, wacha tumuonyeshe mapenzi, tumfurahie. Ukipata mtu ambaye ako na ile ugonjwa inakaa kama ile kidhukuo, ile smallpox, kama ametravel kutoka Nairobi, kutoka Mombasa na pahali ingine, tumesema vile tulikuwa tunafanya wakati wa corona, tunamfanyia isolation mpaka apone, kwa sababu akishikisha kijiji mzima itakuwa shida. So right now tunaomba muendelee kunawa mikono, kutumia sabuni, na wale wanapatikana nayo usiseme huyu ni wetu, wacha tumfungie blanketi. Ndio waonyeshe mapenzi, lakini they must be isolated ili isishike kijiji mzima, hospitali zetu zijae kuliko vile zinafaa kukua. Awareness kwamba hiyo ugonjwa iko na tusiichezee, kwa sababu inaweza turudisha pahali tulikuwa zamani before we got the vaccine.